Unajua katika maisha yako kuna muda inabidi ufike uache kusikiliza ni nini watu wanachokisema. Uache kusikiliza ni nani ananiambia nifanye hivi na ni nani ananiambia usifanye kitu fulani. Yaani kuna wakati unatakiwa ufike uangalie kule unapoenda, uachane na hizi kelele za pembeni za watu wengine wanavyokuambia kuhusu kitu ambacho unakifanya. Makosa mengi ambayo huwa tunayafanya ni kwamba katika maisha yetu tunapoanza kitu fulani huwa tunaruhusu kelele za watu wengi sana katika vile vitu ambavyo tunavifanya. Na kelele za watu sio kwamba zitaisha, kelele za watu haziwezi zikaisha. Na wewe unavyoruhusu hizi kelele za watu ziweze kuendelea katika maisha yako, katika safari ya maisha ambayo unayapitia, ina maana kile kitu ambacho unakifanya unakipa chance ndogo sana kuweza kufanikiwa. Ndio maana kuna muda inabidi unyamaze kimya, kuna muda inabidi ufunge masikio yako kabisa, uzibe masikio yako kabisa, uangalie tu ni kule unapoelekea wewe pamoja na Mungu wako. Lakini ukisema kwamba kila wakati usikilize nini wanasema watu wa pembeni, ukaacha kuangalia mwelekeo wako ni unataka wa kuelekea wapi, utashangaa hata kile kitu ambacho ulikuwa unakiamini kwamba utaweza kukifanikisha, hauwezi kukifanikisha. Kwa sababu kitu kimoja ambacho unatakiwa uamini ni kwamba wewe hauwezi kuwa sawa na kila mmoja, na wala kila mmoja hawezi kuwa sawa na wewe. Kwa hata mawazo yao usitegemee kwamba mawazo yao yatakuwa sahihi muda wote. Kuna wakati mtu mwingine anaweza akatoa view kuhusu kitu ambacho unakifanya, ukadhani kwamba kiko sahihi lakini hakipo sahihi. Na wewe unaweza ukakichukulia kiko sahihi ukaanguka katika kile kitu ambacho unakifanya. Kwa kuna muda inabidi uangalie mambo katika hali ya kwamba hii kitu unachokifanya au unavyomsikiliza mtu mwingine anavyosema kuhusu kitu hichi, unaona ana maana gani? Chuja mambo. Huu sio wakati wa kusikiliza kitu fulani kwa sababu mtu fulani anakuambia basi ukifanye, au mtu fulani umuone kama ni perfect muda wote basi ngoja nikifanye kwa sababu ameniambia, au kwa sababu mtu fulani ameniambia. Hapana, inabidi ukae, uwaze, uangalie direction ya maisha yako, uangalie, uchuje maneno watu ambao unasikiliza, au muda mwingine ikiwezekana yaache kabisa and then go after what you want in your life. Kwa sababu mwisho wa siku maisha haya ambayo unaishi ni ya kwako, sio ya mtu mwingine ambaye inawezekana unamsikiliza au inawezekana unadhani ukatisha tamaa katika maisha yako. Kwa sababu ukisema uogope mtu au ukisema ngoja nisikilize mtu fulani kwa sababu ni mtu fulani, alafu kaacha kile kitu ambacho unakifanya kwa kudhani kwamba ulichokuwa unakiwaza ni hakipo sahihi, hauwezi kupata faida yoyote. Kwa hiyo lazima uweze kuthamini mawazo yako muda mwingine, ni lazima muda mwingine ujitenge na watu kabisa ikiwezekana, lakini ili usitoke katika ule mstari ambao unauamini na kile kitu ambacho umekianza na unaona kwamba kitakufikisha sehemu fulani katika maisha yako.